Fajaa bi shay'in min aqitin, akaja na sehemu ya maziwa ya kukausha. Walikuwa wakikausha maziwa, wanayakausha yanaganda, wafu walikuwa wakiyatumia kwenye mapishi maziwa mgando. Wasamnin, na samli, qad afdalahu, ambayo ilikuwa ni ziada, qad afdalahu, ambayo haya ilikuwa ni ziada kwake yeye, yani kauza, kuna ziada fulani imebakia ya samli na maziwa ya mgando, akaja nayo. Faata bihi ahla manzilihi, akaja nayo kuwapa watu wa nyumbani kwake. Thumma labitha ma shaa Allahu an yalbith, kisha an yalbath. Thumma labitha ma shaa Allahu an yalbath, kisha akakaa kwa kitambo alichotaka Allah katika masiku kukaa, zikapita siku kadhaa, ndio maana yake. Fajaa, akaja siku moja Abdurrahman, wa alayhi rad'u za'faran, akiwa ana mchanganyiko wa za'farani, yani kama kajipakaza rangi za za'farani kwenye nguo yake. Wa fi riwaya, na katika riwaya, wabarun min khaluqin, wabarun min khaluqin, ina maana moja, kama vile kajipakaza pakaza, mpakazo wa khaluqi. Khaluqi ni tulisema kwenye darasa zilizopita ni mchanganyiko wa zaafaran na vitu vingine katika manukato ambayo maalum huwa ni manukato ya wanawake, inaitwa khaluq. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam baada ya kumuona Abdurrahmani kwenye nguo yake kajipakaza au kapakazwa au kaingiwa na nini, khaluq, changanyiko wa mafuta mazuri ambayo hupaka wanawake. Akasema mahyam mahyam, yani kulikoni, una nini Abdurrahman, mbona hivi? Yani mbona tena una manukato ya kike Abdurrahman, vipi? Faqala, akasema ya Rasulullah, ewe mtume wa Allah, tazawwajtu imra'atan min al-ansari, nimeoa mwanamke wa Kiansari ambaye alikuwa ni binti wa Anas bin Rafi' min bani Abd al-Ashhal, binti wa Anas, manake mkwewe ni Anas bin Rafi'. Katika ukoo gani? Bani al-Ashhal, hawa Bani Abd al-Ashhal. Faqala, akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ma asdaqtaha, umempa mahari kiasi gani? Ma asdaqtaha, umempa mahari kiasi gani? Ndio ile sadaq, maana ni mahari sadaq. Ma asdaqtaha, umempa mahari kiasi gani? Qala wazni nawatin min dhahabin, wazni nawatin, uzani wa nawatin min dhahab, ya dhahabu. Maana yake nawa ismun li khamsati darahim, nawa ni jina la dirhamu tano. Dirham tano zinaitwa nawa. Kwa wazni wa nawa, lakini ya dhahabu, sio ya fedha, sababu dirham ni ya fedha, dinari ndio ya dhahabu. Qala, akasema fabaraka Allahu laka, basi baraka za Allah ziwe juu yako. Aulim, tengeneza walima, walau bishatin, hata kama ni mbuzi mmoja. Baadhi wanawazuoni kupitia hii hadithi wanaonelea kwamba walima lazima uanze kwenye mbuzi kwenda juu, lakini wengine katika ahlul ilm wakasema hapana, kwenye kauli hii ya Mtume swalla sallam hakuna kizuizi kinachozuia walima chini ya mbuzi, lakini mbuzi Allah Mtume akajalia alayhi salatu wasalam ndio kiwango kidogo kwa mwenye uwezo.
Na Abdurrahmani tunamzungumzia Abdurrahmani mwenye uwezo, alikuwa ni mtajiri wakati huo tayari. Kwa hiyo kwa mtu mwenye uwezo basi ala alaqalli, kwa uchache kabisa walima wake apike watu mbuzi, achinje mbuzi. Lakini mwingine anaweza akawatengeneza walima chini ya mbuzi, labda kutafuta kuku tetee mtetea akawalisha watu, au akanunua nyama kilo zake tatu akapika na basmati yake, mambo yamekwenda mbele. Fabarakallahu laka, basi Allah akubarikie. Au limtengeneza walima walau bishatin, kwa uchache mbuzi mmoja. Faajaza dhalik, akalitekeleza hilo. Qala Abdurrahman, anasema Abdurrahman bin Auf, falaqad ra'aytuni walau rafa'tu hajaran larajawtu an usiba tahtahu dhahaban au fidda. Falaqad ra'aytuni, kwa hakika nilijikuta, walau rafa'tu hajaran, hata kama nitanyanyua tu jiwe mahala lilipo, la rajautu, ningelitaraji, an usiba tahtahu, nipate chini yake, dhahaban au fidda, dhahabu au fedha. Kwa maana kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alimwombea baraka, fabarakallahu laka. Kwa baraka ya dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema Abdurrahman jinsi alivyofunguliwa katika milango ya kheri, nilijikuta mimi hata nikisema kuna jiwe sehemu nilinyanyue hivi nilisogeze, basi chini nitakuta dhahabu au fedha. Na hii ina maana kwamba dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Abdurrahmani imetakabaliwa. Al-Imam Al-Qadhi Iyad anasema wafataha Allahu alayhi, na Allah alimfungulia Abdurrahman, wamata, kisha akaja akafariki. Qala Anas, amesema Anas ibn Malik, laqad ra'aytuhu qusima likulli imra'atin min nisaihi, kwa hakika nilimuona mimi Abdurrahman bin Auf na hali ya utajiri wake aliojaliwa. Qusima likulli imra'atin min nisaihi, aligawiwa kila mke mmoja katika wake zake, baada mautihi, baada ya kufa kwake, 100,000 dinarin, dinari 100,000, 100,000 dinar, dinari 100,000, pesa nyingi sana zama hizo. Dinari laki, 100,000 dinari, sio dirham, dinari. Na wako wamesema wake zake walikuwa ni wanne, wengine wakasema ni wake watatu. Mmoja wao alimwacha kipindi cha maradhi yake, lakini alipomwacha pia alimpa pesa nyingi, alimpa 80,000 na ziada, dinari 80,000. Mtalaka huyo kapewa dinari 80,000 mtalaka. Waliobakia watatu wale ndio wakagawiwa mirathi, kila mmoja akapata 100,000 dinar, dinari laki. Wa Allah alimfungulia Abdurrahman bin Auf. Rawahu al-Bukhari wal-Nasa'i wa Ibn Sa'd wal-Baihaqi wa Ahmad wa Abu al-Hasan Tusi na wengineo. Wa an Anas aidha, na kutoka kwa Anas kadhalika radiyallahu anhu anasema ma raaitu Rasulallah, sijawahipo kumuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aulama ala imra'atin min nisa'ihi ma aulama ala Zainaba fa innahu dhabaha shatan qala at'imhum khubzan wa lahman hatta tarakuhu, at'amahum khubzan wa lahman hatta tarakuhu. Wa an Anas aidha, na kutoka kwa Anas kadhalika anasema ma raaitu Rasulallah, sijawahipo kumuona mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam aulama, akitengeneza walima, ala imra'atin min nisaihi, juu ya yeyote katika wake zake, ma aulama ala Zainaba, mithili ya walima aliyotengeneza kwa Zainab, ambaye ni Zainab binti Jahsh radhiyallahu anha. Walima wake ulikuwa mkubwa ukilingamanisha na walima wa wake wengine.
Fa innahu dhabaha shatan, hakika yeye Rasuli alayhi salatu wasalam kwenye walima wa Zainab alichinja mbuzi. Ndio walima mkubwa ulikuwa huo. Qala, anasema at'amahum khubzan wa lahma, aliwalisha watu khubzan wa lahma, mkate kwa nyama, hatta tarakuhu, mpaka wakashiba wakaacha kula kusaza. Kwa nini kafanya hivi kwa Zainab? Wanasema ahlul ilm, wa hadha fa'alahu imma shukran lillah li ni'mati Allah ta'ala, ya imma amefanya hivi kumshukuru Allah kwa neema zake, idh zawajahu Zainaba bilwahyi, kwa sababu Allah amemwezesha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama mke wake Zainabu kwa wahi. Hakumwezesha Zainab kwa wali wala kwa mashahidi, kinyume na wake wengine. Kwa hiyo amemshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyemwezesha Zainab kutoka juu ya mbingu saba. Na Zainab alikuwa akijifaharisha mbele za wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tukio hilo. Alikuwa akiwaambia wake wenzake, zawajakunna ahalikunna, nyinyi mmewezeshwa na mawali wenu. Wazawajani Allahu min fawqi sab'i samawat, mimi Zainab nimewezeshwa na Allah kutoka juu ya mbingu saba. Allah anasema falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, alipomaliza Zaidi haja yake kwa Zainabu na ndoa baina yao ikafa, sisi tumekuozesha huyo. Kwa ilikuwa ni kumshika mkono na kumpeleka nyumbani tu basi. Hayo wameyasema ahlul ilm, ilikuwa ni shukurani. Na wengine wakasema wa imma waqa'at ittifaqan la qasdan, au ilitokea tu kwamba kipindi hicho mtume alikuwa ana wasaa, la qasdan, haikuwa ni kusudio. Kwa hiyo jambo limetokezea tu kwamba wasaa upo wa kuchinja mbuzi, akachinja mbuzi, watu wakala na mikate. Wala wajada fi zawajihi ala al-akharin shatan au akbar minha la aulama biha, na lau angelikuwa na uwezo wa kupata mbuzi au zaidi ya mbuzi kwa wake wengine pia angewafanyia hivyo. Li'annahu sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas wa akramahum, kwa sababu yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni ajwada an-nas, mkarimu mno kuliko watu wote. Kwa hiyo angelikuwa na uwezo wakati ule wa kufanya hayo au zaidi ya hayo kwa wake wengine angeliwafanyia. Na katika mambo ambayo wanawake wanayazingatia na kuyatia maanani, miongoni mwa hayo ni hili: anakumbuka ndoa yake ilivyokuwa, alafu ndoa ya bimdogo. Tokezea hayo, mtu akaa linamfurukuta kwenye moyo, mimi nimekuja kigari kimoja tu, nimekuja kijigari kimoja tu, huyu kuna magari 11. Basi ndo mwamringishia nani sasa? Ndo mwambiweje? Kipindi kile labda nilikuwa sina chochote, kipindi kile nilikuwa sina masahiba, nilikuwa sina marafiki, nilikuwa sina kadha, nilikuwa naanza maisha. Sasa hivi niko hivi, alhamdulillah. Kila mmoja anataka aje kwenye ndoa ya fulani, amekuja na magari yao wenyewe, wametia mafuta wenyewe. Hoteli nimelipiwa. Sasa kuna mtu akwambia, ustadhi wewe, hoteli juu yangu inshallah siku 7 fungate. Haya, tumeelewana vizuri. Haya wanawake wanayangalia haya. Msa mwingine anasema sana, mimi nataka turudie. Turudie nini? Turudie kukuoa? So yani tufanye honeymoon nyingine. Yaani mimi nipeleke hoteli siku 7 na vitu kama hivyo. Masala 23 anasema rahimahullah, jawazul walimati bighairi lahmin, inafaa kutengeneza walima kwa kisichokuwa nyama. Anasema wayajuzu, na inafaa, an tuadda alwalimatu biayi ta'amin tayassara, kutekelezwa walima Bi ayi taamin, kwa aina yoyote ya chakula, tayassara, ambayo itakuwa ni nyepesi, kwa chakula kitakachowepesika. Walau lam yakun fihi lahmun, hata kama chakula hicho hakitokuwa na nyama, hakuna ubaya, ila utasemwa wewe na walimwengu kwamba katulisha wali mkavu jamaa, huyu ustazi noma huyo. Li hadith Anas radhiyallahu anhu, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, amesema aqama an-nabiy sallallahu alayhi wasallama baina Khaybar wal Madina thalatha layalin yabni alayhi bi Safiya. Aqama an-nabiy, aliishi Mtume sallallahu alayhi wasallam baina Khaybar wal Madina, baina ya Khaybar na Madina, thalatha layali, siku tatu, baina ya Khaybar na Madina, katikati hapo. Yabni alayhi au yubna alayhi bi Safiya, yubna alayhi bi Safiya, ikiwa anaandaliwa juu ya mke wake Safiya. Safiya ni upi? Yule aliyomtoa kule Khaybar kwenye vita. Fada'awtu almuslimina ila walimatihi, manake mtume alikuwa akiandaliwa jambo lake. Fada'awtu almuslimina, nikawaita Waislamu, Anas huyo, ila walimatihi, kunako walima wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama kana fiha min khubzin wala lahmin, na hakukuwa na mkate wala hakukuwa na nyama. Wama kana fiha illa an amara bil anta'i fabusitat. Wama kana fiha, na hakukuwa katika walima huo, illa an amara bil anta'i, isipokuwa tu Mtume sallallahu alayhi wasallama aliamrisha al anta'i, jamu nat'in au nit'in kwa kasra, busatun bisatun muttakhadhun min al-adim, busati ambalo limetengenezwa kwa ngozi. Illa, isipokuwa, an amara bil anta'i, isipokuwa aliamrisha anta'i, vipande vya ngozi ambavyo kama vile mikeka, fabusitat, vikatandikwa. Wa fi riwaya, na katika riwaya asema, wa fi riwaya fuhisat al-ardu afahisa, fuhisat al-ardu afahisa, manake ilisafishwa ardhi kwa kuondolewa mchanga. Fuhisat al-ardu afahisa, ilisafishwa ardhi kwa kuondolewa mchanga wake wa juu, alafu ikachimbwa kidogo hiyo ardhi ikachimbwa kidogo, alafu vile vipande vya ngozi vikatumbukizwa kwenye huo mkato wa ardhi. Tumeelewana vizuri hapo? Yani mathalan ardhi ndio hii hapa, ukasafisha, ukatolewa mchanga kwanza, afu ikachimbwa kidogo kiasi cha kuingizwa zile antai. Antai nini? Vipande vya ngozi, tuite miswala ya ngozi, mikeka ya ngozi, kaingizwa kwenye ardhi ambayo ilikatwa kidogo ile ardhi. Lengo lake ni nini? Baada ya kufanywa hivyo, anasema wajia bil anta'i fawudi'at fiha, kwenye riwaya hiyo wajia bil anta'i, vikaletwa vile vipande vya ngozi ambavyo kama walivyotumia kama vile mikeka au miswala. Fawudhi'at fiha, vikawekwa kwenye ardhi hiyo iliyofukuliwa kidogo au iliyokatwa kidogo. Faulqiya alaiha tamru, alafu zikawekwa juu yake tende, zikamwagwa tende hapo. Wal aqit, na aqit, maziwa yaliyokaushwa. Wasam, na samli ikamwagwa.
Fashabi'a an-nas, watu wakala wakashiba. Ndio ilikuwa nini hiyo? Walima wa nani? Mke gani? Safia. Ndio walima wa Safia. Kulikuwa na nyama? Hakukuwa na nyama. Kulikuwa na mkate? Hakukuwa na mkate. Ni tende, samli na maziwa. Akhrajahu al-Bukhari wa siyaq lahu والرواية الأخرى مع الزيادة له والنسائي والبيهقي وأحمد وعنده الرواية الأخرى مع الزيادة. Kwa hiyo inafaa kuwalisha watu walima hata kama hakutokuwa na nyama, kwa ushahidi wa hadithi hiyo. Kila mmoja kwa mujibu wa uwezo wake. Usijitutumue ukaacha madeni kwa lengo la kuwafurahisha watu. Watu watakula boflo, watakula boflo na chai, wa boflo na chai. Nini walima hiyo? Shatoka hiyo. Haya haya, tukushukuru bwana. Jazakallahu khair, watu wao wanaondoka zao. Mas'ala 24 anasema rahimahullah, musharakatul aghniya'i bimalihim fil walima. Musharakatul aghniya'i, kushiriki kwa wenye uwezo, bimalihim, kwa kutoa mali zao, fil walima, katika kuandaa walima wa mtu fulani. Hakuna ubaya wenye uwezo wakajichanga changa kwa ajili ya kumfanyia fulani walima. Anasema Sheikh rahimahullah, wayustahabu an yusharaka au an yusharika, wayustahabu an yusharika dhawul fadli was-sa'ati fi i'dadiha, na imependekezwa an yusharika, washiriki, dhawul fadli, wenye fadhila, wasaa na wasaa wa mali, fi i'dadiha, katika kuuandaa huo walima. Lihadithi Anas, kwa ushahidi wa hadithi ya Anas, fi qissati zawajihi sallallahu alayhi wasallam bi Safiya, katika kisa cha kule kumuoa Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuoa Safia. Qala, anasema hatta idha kana bitariqi, mpaka alipokuwa yuko njiani, jahazatha lahu Ummu Sulaim, alimuandaa, jahazatha, alimuandaa, lahu, kwa ajili ya Mtume, Ummu Sulaim, mama yake Sulaim, ambaye ni mama yake Anas. Yani Ummu Sulaim mama yake Anas alimuandaa Safia kumwandalia nani? Kumwandalia bwana harusi Mtume Muhammad. Kwa jahazatha, alimuandaa, hiyo hii rejea kwa nani? Kwa Safia. Jahazatha, alimuandaa, maana alimremba akampamba kwa ajili ya Mtume Ummu Sulaim. Anasema fa ahadatha lahu min al-layli, fa ahadatha lahu min al-layli, akampa wakati wa usiku. Baada ya kuwa tayari, wanasema kwenye riwaya, baada ya kuwa ameshafanya istibra, yani kabla ya kumwoa kuna vitu vinaangaliwa. Huyu alikuwa ni mateka, asira, al-asir, alikuwa na mumewe, mumewe ameuawa, Kinana ameuawa, hawezi kuwa ni mjamzito huyu, kwa lazima ipatikane kwa mtu kama huyu kabla ya kumwingilia ipatikane istibra'ur rahim, kulitakasa tumbo. Tumbo liko tupu, liko tupu. Tumejuaje? Kwa kuingia kwenye haidhi moja na kutoka. Kwa baada ya kufanyika hayo, akaandaliwa huyu kwa ajili ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampamba. Na kwenye riwaya Mtume mwenyewe akamwamrisha Ummu Sulaim, hebu niandalie huyu. Manake nini? Labda ni mtu ana tabia za Kiyahudi, ana taratibu za Kiislamu, taratibu za Kiarabu, mfundishe mambo ajue kuna kuoga, kuna kunini. Aha. Alipofundwa na Ummu Sulaim akawa amefundika usiku, ndo akamkabidhi bwana Mtume, bwana haya mwana mwali wako huyu. Fa asbaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam arusan, akapambaukiwa na asubuhi bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwa ni bwana harusi, kashaoa. Faqala, akasema, man kana indahu shay'un falyaji bih. Kwenye riwaya falyajini, kuna nuni, falyajini bihi, Man kana indahu shay'un, yeyote mwenye chochote, yeyote mwenye chochote, falyajini bi, aniletee. Baada harusi anataka kutengeneza walima. Wa fi riwaya, na katika mapokezi alisema, man kana indahu fadlu zadin, yeyote mwenye akiba ya ziada, falyatina bih, na atuletee. Na hilo lilikuwa ni baada ya kumwingilia mke wake. Qala, anasema Anas, wa basata nit'an, na akakunjua Mtume sallallahu alaihi wasallam nit'an, kipande cha ngozi, kimkeka cha ngozi, akakitawanya, akakikunjua pale ardhini, asubiri ataya. Faja'ala ar-rajulu, akawa mtu yaji'u bil aqiti, anakuja na aqiti. Manake nini? Maziwa yaliyokaushwa, anatupa pale, anatupia. Waja'ala ar-rajulu, na akawa mtu mwingine yaji'u bitamri, anakuja na tende, anatupia pale. Waja'ala ar-rajulu yaji'u bisamni, na akawa mtu mwingine anakuja na samli. Mchanganyiko huu fahasu haisa, wakatengeneza hais. Hais sio daladala, hais chakula, mchanganyiko wa samli, tende na maziwa. Ikatengenezeka hilo. Faja'alu ya'kuluna min dhalika alhais, wakawa wanakula haisi hiyo. Wayashrabuna min hiyadin ila jambihim, min hiyadin ila jambihim min ma'i samaa. Wayashrabuna, na huku wanakunywa, min hiyadin, kutoka katika dimbwi, ila jambihim, lililokuwa liko pembezoni mwao, min ma'i samaa, dimbwi la maji ya mvua, au dimbwi la maji lililotokamana na maji ya mvua. Kuna dimbwi la maji hapo pembeni, wanachota maji wanakunywa, huku wanakula hais. Fakanat walimata rasulillah, mchanganyiko huo ndio ulikuwa walima wa mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi anasema wa fihi idlalu al-kabir ala ashabihi wa talabu ta'amihim fi nahwi hadha. Inafaa mtu mkubwa akatumia fursa kuonesha mahaba kwa watu wake, kutaka kutoka kwao chakula. Sheikh mfano, mufti, vijana wangu wewe, hebu nitengenezeni walima. Ndio maana yake idlalul kabiri ala ashabi. Mtu akajifakharisha na jopo la watu waliokuwa nao. Jamani, nataka nioe, nyinyi mtashindwa kweli kutengeneza walima nyewe? Hatushindwi shehe. Wafihi annahu yustahabbu li ashabi zawj wa jiranihi musaadatuhu fi walimatihi. Pia kwenye hii hadith kwamba ni mustahabu kwa ndugu wa mume na majirani zake kumsaidia katika walima, kumsaidia katika walima. Hakuna ubaya kufanya hivyo. Kwa kama ni rafiki, sahiba, jirani, au ukiambia na mwenzako bana, naomba mchango wako na kijambo changu cha walima, usije kumwambia kwamba wewe hujajipanga, umevumburuka tu wewe, hujajipanga. Sasa walima huwezi kweli, utaweza ndoa wewe? Kama unachokusaidia msaidie. Taawanu ala albirri wattaqwa.